Nasema kimbia humo ndani.
Nasema na kuzimu. Nasema na
Umepita kwingi.
kuwa bize na Mungu. Kuna vitu sasa hivi kwa ajili yako. Kaa kwenye uwepo, achana na hao. Yako shaka tabaya ya yanda kwako cha kwako. Hili tangazo nilitoa jana, nikasema leo kuzimu inapata hasara, na leo ndicho kinatokea. Yako shaka tabaya, wanashika moto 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 moto, mako shaka ta lako shaka ta. Ukamate mikono na miguu, ukamate mikono na miguu.
Kupitia hiyo chupa ya mafuta hiyo, hiyo chupa hiyo, hiyo chupa hiyo, hiyo chupa hiyo, kupitia hiyo chupa ya mafuta ulioshika mkononi mwako, kupitia hiyo chupa ya mafuta ulioshika mkononi mwako, funguliwa haraka.
Nachimbua, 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 nachimbua hilo kaburi, nachimbua hilo kaburi, chimbuka lako shaka tabaya laka pakotekapa. Hilo kaburi halitafukia mtoto wako, halitakufukia wewe. Nachimbua hilo kaburi, chimbuka, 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 nachimbua laka makoshakata, nachimbua walikofukia nyayo zako, mimi nachimbua, nachimbua walikofukia nywele zako, mimi nachimbua na kuchimbua, nachimbua hilo kaburi, nachimbua hilo kaburi. Leo kila kitu kinatoka, leo kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka leo, leo kwenye hilo kaburi. Karabo shaka kora mashaka mako shaka te mako shaka te, nasema unatoka, unatoka kwenye hilo kaburi, unatoka kwenye hilo kaburi, walikoficha uhalisia wako, walikoweka uhalisia wako, walikoficha uhalisia wako. Chomoka, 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 chomoka na kila kitu, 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 kila kitu chomoka nacho, chomoka nacho, chomoka nacho, chomoka na kila kitu, chomoka na kila kitu. Mako shakata, mako lima shaka, mako shakate, mako shakate, mako shakate, mako shakate, mako takapaya, mako shakateba, mako lima shaka. Kila kitu unatoka nacho, unatoka na kila kitu kwenye hilo kaburi, unatoka na kila kitu, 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 kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka, kila kitu kinatoka. Aya toka, aya toka, aya toka, aya toka, aya toka, toka na kila kitu, toka na kila kitu, toka na kila kitu, toka na kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, na kukabidhi kwenye mikono yako kila kitu, kila kitu ni cha kwako. Toka na uhai wako, toka na uhai wako. Nasema mwachie. Maisha hiyo.
Amina.
Mpe Yesu makofi hapo.
Amina.
Mikono iachiliwe. Achiliwa. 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 Nasema achiliwa huko. Achiliwa. Unaachiliwa sasa hivi. Achiliwa. Naruhusu moto sasa kwenye hiyo mikono. Naruhusu moto. Naruhusu moto. Naruhusu moto. Fire. Fire. Napuliza moto. Napuliza moto. Napuliza moto. Moto unakamata mikono. Moto unakamata mikono. Unaikamata mikono hiyo. Moto unakamata hiyo mikono. Unakamata hiyo mikono. Unakamata hiyo mikono. Nimemshikilia siku nyingi, sasa ni mwanangu. Nataka aachiliwe. Nataka afunguliwe. Na mfungua huko. Unafunguliwa. Funguliwa huko. Funguliwa. Funguliwa haraka sana. Haraka sana. Na ruhusu ufunguliwe huko. Nasema achiliwa. Achiliwa. Katika jina la Yesu. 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 Nimeweka tena mkono wangu. Napuliza moto.
Ongeza tena moto. Naongeza tena moto. Naongeza moto tena. Ukamate hilo tumbo. Ukamate mtumbo, ukamate tumbo, ukamate mikono, ukamate miguu. Nasema sasa unatakiwa kuwa na miguu yenye kupeleka habari njema katika jina la Yesu Kristo, na uzao wako uwe uzao uliofanikiwa katika jina la Yesu. Napuliza tena moto. Kamata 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 moto. Huko ulikoshikiliwa kuna kamata moto. Waliokushika wanakamata moto. Nafsi yako inashika moto. Nasema unashika moto. Unashika moto. Unashika moto. Unashika moto. Moto. Napuliza tena moto wa ajabu sana. Napuliza tena moto wa ajabu sana. Napuliza tena moto wa ajabu sana. Kuna nguvu sasa inashuka juu yako ya ukombozi wako. Kuna nguvu inashuka juu yako ya ukombozi wako. Naishusha hiyo nguvu. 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 Ikamate mwili mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ikamate mwili mzima. Hiyo nguvu. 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 Napuliza moto. Napuliza moto. Na kukomboa mwanangu. Na kukomboa mwanangu. Na kukomboa uzao wako. Na kukomboa mwanangu. Na kukomboa mwanangu. Na kukomboa mwanangu. Na kukomboa mwanangu. Hautataabika tena. Hautataabika tena. Hautataabika tena. Hautataabika tena. Nasema hautataabika tena. Nasema hautataabika tena. Na kukomboa sasa hivi. Na kukomboa sasa hivi. Kuanzia mikono yako ya kazi na tumbo lako na uzao wako, na kukomboa katika jina la Yesu. Siniseme, nasema uanze kuinuka tu. Neema ya Bwana ikukalie sasa. Neema ya Bwana ikukalie sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa za kuwashinda adui zako. Pokea nguvu sasa katika jina la Yesu. Pokea nguvu sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa katika jina la Yesu. Pokea nguvu sasa. Touch. Huko ulikoshikiliwa sasa ni moto. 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 Ni moto, ni moto, ni moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Huko ni moto ulikoshikiliwa huko. Nasema huko ulikoshikiliwa moto. Moto. Napuliza moto tena. Napuliza moto tena. Napuliza moto tena. Kwa jina la Yesu na kuunguza kwa moto. Kwa jina la Yesu na kuunguza kwa moto. Utumie akili sasa. Kwa jina la Yesu ulikoshikiliwa ni moto.
Ulikoshikiliwa ni moto, ulikoshikiliwa ni moto, waliko kukamata huko, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto tena, natuma moto tena, natuma moto tena, nawaashia moto. Shika moto huko, napuliza moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 na waponda kwa moto, na wapiga kwa moto, na wapiga kwa moto kwa jina la Yesu. Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua hayo magonjwa yote waliokufungiwa, mimi nayaondoa. Udhaifu wote waliokupandia, mimi naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa udhaifu wote waliokupandia. Hicho kisukari kuanzia leo kiwe mwisho. Hicho kisukari kuanzia leo kiwe mwisho kwa jina la Yesu. Nisisikie presha kwa huyu, katika jina la Yesu aliye hai. Inuka ukae.
Nawapiga kwa jina la Yesu. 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 Nawapiga
Chukueni kila mlichoweka kwenye huu mguu mwende.
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Napiga kwa moto. Nawapiga kwa moto. Nawapiga kwa moto. Nawapiga. Nawapiga kwa jina la Yesu. Kwao nashusha moto kwao, nashusha moto kwao, na watawanya kwa moto katika ulimwengu wa roho, na watawanya kwa moto, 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 na wapiga chini, na washusha, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga kwa jina la Bwana wa mabwana aliye hai. Na wapiga sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Na wapiga majira haya wote waliokuonea, wote walioonea maisha yako, wakakutumia harufu mbaya, wakakupandia harufu mbaya. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni kwako lazima ling'oke.
Lako sheketeka pakoshe.
Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni kwako
Vinatoka kwenye tumbo, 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 vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naligusa hili tumbo, naligusa kwa upako wa ajabu, Naligusa kwa upako wa ajabu. Naligusa kwa upako wa ajabu. Kila kitu kinaondoka. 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 Pasuka vifungo. Pasuka kifungo. Kila kifungo kinapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo pasuka. Pasuka kifungo. Pasuka kifungo. Pasuka kifungo. Pasuka kifungo. Pasuka kifungo. Pasuka kifungo. Kila
Ninasimama kuzuia damu kunyweka, ninazuia kafara kwa
Yeah. Yeah. Haraka mwache. Mwacheni. Mwacheni. Godwin, funguka. Funguka, na unapofunguka na wewe baba yako anafunguka pia. Unapofunguka wewe na baba yako anafunguka. Funguka. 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 Funguka na baba yako afunguke huko. Afunguke huko Dodoma huko. Na baba yako nazuia asife. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nazuia baba yako asife. Namzuia baba yako kufa. Namzuia baba yako kufa. Nazuia kufa. Nazuia hicho kifo. Baba yako hatakufa. Baba yako hatakufa. Baba yako hatakufa. Baba yako hatakufa. Hatakufa. Namwekea ulinzi wa ajabu sana. Kwa jina la Yesu, simama juu. Simama juu. Godwin, simama juu. Simama juu. Kaa. Yesu. Niwakaribishe watu wote mnaosikia sauti hii majira haya. Mpo Kagemu mahali tunapatikana. Mpo Bukoba, katika mji wote wa Bukoba. Niwakaribishe watu wa manispaa yote ya Bukoba. Neema ya Bwana imewafikia Bukoba. Tuko hapa Kagemu. Ukifika hapa Kagemu chuoni, kuna njia inashuka mahali bodaboda wanapaki. Kuna kinjia kidogo kitaku hapa, na Yesu mtenda miujiza anatenda miujiza hapa, na watu wanafunguliwa, wanaona mkono wa Bwana. Nikukaribishe ndugu msikilizaji ambaye unasikia na unaitazama kilipu hii kwa simu yako. Mungu akupe neema na uweze kufika ili uipate, uipokee hii neema ya Mungu aliye hai na aliyetukuzwa kwa ajili ya watu wengi. Na Yesu Kristo akutendee mema, yeye ambaye amemweka mtumishi wake Prophet Charles na akanituma katika mji wa ajili ya kuondolea watu matatizo yao. Watu wa Bukoba mnanisikia, watu wa manispaa ya Bukoba mnanisikia, nimetumwa kwa ajili ya kuondolea watu matatizo yao. Naitwa Mtume Fredrick. Neema ya Bwana iko hapa na mtenda miujiza anatenda miujiza. Yesu awabariki.
Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako.
Na watu wako na shida, na acha nikaribishe mwingine tena, naye alikuja hapa.
Asifiwe kanisa. Haleluya. Ni kweli kwa watu walioniona mimi siku ile nakuja hapa, Hapa naona imependeza pendeza.
Wow.
Kweli mguu wangu huu, mguu wa kushoto nilikuwa siwezi kabisa kuunyanyua, na mkono wangu huu wa kulia nilikuwa siwezi kushika hata chochote, hata ile simu nilikuwa siwezi. Kweli nimeanza kuugua muda mrefu, mara naenda hospitali unaambiwa madonda ya tumbo, hivyo hivyo mpaka ikaja kufikia hatua ya paralyze. Siku moja tu niko huko ndani nimekaa nazunguka.
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana.
Kweli nilisoma maji mara tatu, mkono wangu ambao nilikuwa siwezi kunyanyua hata simu, nilinyanyua ndoo. Mguu wangu ambao nilikuwa siwezi kutembea, nilitembea. Nikasomba maji jioni, baadaye nikasema nilikuwa naenda kwenye kikundi. Hiyo ni siku ya Jumanne sasa. Nikamwambia mama mimi nitaenda kwenye kikundi lakini nitarudi. Nilijitahidi kweli, mida ya saa 10, saa 11 nikarudi. Nilibeba ndoo ya kokoto kutumia mkono wangu ambao nilikuwa siwezi. Nilisomba kokoto pale, tulikuwa tunachanganya tunamwaga ile leta. Nilibeba ndoo kama tano, mkono wangu ukiwa na nguvu ambapo nilikuwa siwezi hata kushika simu. Nikasema ee Mungu asante. Ee Mungu bado unanipenda. Bado niko hapa.
Makofi ya nguvu. Amen, amen.
Tatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Nashukuru Mungu, yaani siku ile ametamka, yaani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kuletea ibada za kufunguliwa, unabii na mafundisho ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada kuu ya kinabii na kufunguliwa siku ya Jumanne saa 9 na nusu jioni hadi saa 12 ni maombezi juu ya uchumi wako pamoja na mafundisho. Alhamisi saa 9 jioni hadi saa 12 ni ibada ya uponyaji, wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali wataombewa mmoja mmoja. Kutana na muujiza wako live kupitia mtumishi wa Mungu.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.
Si siku yako imefika ya muujiza? Unajua siku ya muujiza ikifika hakuna uchawi unaosimama. Riko sheketete lemo kote.